Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28. Hapa nazungumzia msimu huu. Unafahamu kwamba Young African kikosi chake kiko vyema, kiko bora kweli kweli, wameweza kutimiza mwaka mmoja pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Hii imeweza kuweka rekodi pia kwa Yanga, pia kwa kocha wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia Bwana Nasri Nabi. Kumbuka Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa tofauti ya alama 13 na mtu ambaye anamfuata. Hapa nazungumzia klabu ya hawa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa unafahamu kwamba Yanga sasa hivi ana pointi 54 akiwa pale kileleni. Ukiachana hivyo, unafahamu pia Yanga kuna wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kutamatika, na wengine wataweza kuondoka na wengine wataweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa na sana walikuwa wakiweza kuimbwa kuweza kujiunga na kikosi cha mabingwa hawa kihistoria Young African ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza kombe la shirikisho na aliweza kutua hata hapa Tanzania. Hapa nazungumzia huyu kijana kutoka Ivory Coast, moja kati ya wachezaji mahiri kweli kweli, Steven Aziz Ki, miongoni mwa nyota ambao walikuja kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi na Yanga, wakaweza kuona ubora wake mkubwa ambao waliweza kuonesha katika michezo ya kombe la shirikisho ambako walikokuwa wakiweza kushiriki, japokuwa nafasi haikuwa kwao, lakini ubora wake uliweza kuwashawishi viongozi wa Yanga. Hivyo basi taarifa za ndani kabisa kutoka kwenye vyanzo vinavyoaminika nchini Ivory Coast zilieleza kuwa Yanga imeanza mazungumzo ya kuweza kumsajili kiungo wa ASEC Mimosas Steven Aziz Ki, na unaambiwa taarifa hizo mwenyewe Steven K Aziz aliweza kuzipata na akaweza kufunguka akasema kwamba yupo kwenye majadiliano na klabu ya Young African kwamba atakapoweza kufikia makubaliano utaweza kushuhudia kila kitu kitakuwa wazi. Hatimaye umeweza kushuhudia miongoni mwa picha ambazo zinasambaa zikimuonesha Steven K Aziz akiwa na miongoni mwa mchezaji wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia Yacouba Songne akiwa ameshikilia jezi ya Young African. Unaambiwa Steven K Aziz kwa taarifa za ndani ameweza kupatiwa mikataba kusaini ya miaka miwili kuweza kuitumikia Young African, huku unaambiwa mkataba wake ni mnono kweli kweli na bado haujawekwa wazi ni kiasi gani ambacho Yanga wameweza kukitoa kuweza kumsajili nyota huyu ambaye alikuwa akiweza kufukuziwa pia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kwenye mashindano hayo Young African ikaweza kuibuka kinara kweli kweli. Engineer S yeye anakuambia kwamba safari hii wanahitaji kuweza kuweka shilingi bilioni 2 kuweza kuwahitaji nyota watano tu wa kimataifa ambao wenye hadhi na thamani ya kuweza kuwafikisha kwenye kile kilele ambacho wanachokihitaji. Hapo nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako watakuwa wakiweza kushiriki miongoni mwa timu ambazo zina imani kwamba itakuwa ni nafasi yao. Yanga ana imani kwamba atatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kitampeleka kule kuweza kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.